Wasikilizaji wetu tunawakaribisha sana katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa na swali ambalo tutakuwa tunalijibu. Lile swali ni la Bembea ya Maisha, tamthilia Bembea ya Maisha. Swali lenyewe linasoma: eleza jinsi mbinu rejeshi ilivyotumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Eleza jinsi mbinu rejeshi ilivyotumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, ukapewa pale alama 20. Kwa hivyo tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho ili uwe na uwezo wa kujibu swali hili, na iwapo utalipata katika mtihani wako utakuwa na wasiwasi, utakuwa katika nafasi ya kujibu hili swali bila wasiwasi. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunawashukuru. Leo tutakuuliza jambo moja peke yake. Bonyeza like kwa video hii na itapendekezwa kwa wasomaji wengine. Turudi katika kujibu lile swali. Ulikuwa unaambiwa eleza jinsi mbinu rejeshi ilivyotumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwanza kabisa ningetaka tujue mbinu rejeshi ni nini. Mbinu rejeshi ni mbinu ambapo mwandishi wa fasihi hurejelea visa vya wakati uliopita. Tuseme kwa mfano, anaweza kumbuka wakati ambapo alikuwa mtoto mdogo, wakati alikuwa anasoma, ama labda wakati alikuwa amesafiri, ama wakati ambapo alikuwa anafanya mambo wakati akiwa mdogo, ama wakati alikuwa shule, ama wakati labda alikuwa kazini. Ukiona visa kama vile na vimeandikwa katika fasihi, ujue kwamba ile ni mbinu rejeshi imetumika. Na utapata kwamba mbinu rejeshi imetumika sana katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa mfano, katika ukurasa wa 7 utapata kwamba kuna mazungumzo kati ya Dina na kati ya Dina na Kiwa, yule mtoto wake. Walikuwa wanazungumzia ile familia ya Sara na Yona. Anamwambia kwamba walikuwa wamepitia shida nyingi. Sara na Yona walipitia shida nyingi na walipitia masimango. Kwanza kabisa anamjulisha jinsi ambavyo walikaa kwa muda mrefu bila kupata watoto, na wakati ambapo walisubiri kwa muda mrefu walifanikiwa kupata watoto wawili, na baada ya kupata wale watoto walikuwa ni wasichana. Na utapata kwamba jamii ilikuwa inawasimanga kwamba wamekaa sana bila kupata watoto, na baada ya kupata watoto pia jamii ikaendelea pia kuwakejeli kwamba wamepata watoto wa kike. Na kwa hivyo yule Dina alikuwa anamjulisha mtoto wake Kiwa. Ile ni mbinu rejeshi imetumika pale. Mfano wa pili utapata katika ukurasa wa 51. Pale pana mazungumzo kati ya Mbuju na Neema. Yule ni bibi na bwana. Neema ni mtoto wake Yona na Sara. Utapata kwamba anaturejesha nyuma kwenye ajali, wakati ambapo Neema alipata ajali na Mbuju anasema alimpata Neema wakati ule akiwa hali mahututi, alimpata akiwa hali mahututi. Na kwa hivyo kisa kile ama mambo yale tunayajua kupitia mbinu rejeshi. Pia Neema katika kile kisa anakiri kwamba ile ajali ilikuwa ni mbaya sana, na kwamba ile ajali ilisababisha vifo vya watu wengi, na tunapata kwamba Neema anasema alinusurika baada ya kupangiwa matibabu na Buju, na Haya mambo yote tunayajua kupitia mbinu rejeshi. Kama hapakuwa na mbinu rejeshi, basi hii ajali na jinsi ambavyo Buju alimsaidia yule Neema hatungeweza kujua. Katika ukurasa wa 62 pia tuna mbinu rejeshi imetumika pale. Kuna mazungumzo kati ya Beni, Yona na Luka. Walikuwa wanazungumza pale na wanakumbuka jinsi ambavyo maisha yake yalikuwa awali. Ilikuwa awali alipokuwa kijana. Yona anakumbuka jinsi alivyokuwa wakati alikuwa kijana, mwalimu wakati alikuwa kijana. Tunaambiwa kwamba alikuwa anarauka kwenda shuleni mapema sana, na wakati huo alikuwa anabeba kiboko mkononi, na hakupenda wanafunzi waweze kuchelewa kufika pale shuleni. Pia tunaambiwa alivyokuwa anabeba vitabu vya watoto kwa kutumia ile baiskeli yake, na alikuwa anaenda navyo nyumbani kwenda kuvisaisha. Hii inaonyesha kwamba yule Yona alikuwa na bidii sana wakati ambapo alikuwa kijana, wakati ambapo alikuwa anafunza. Lakini utapata kwamba Yona aliweza kuingilia ulevi baada ya kukosa watoto na pia kupata watoto wa kike peke yake. Kumbuka ile jamii ilikuwa inapenda sana ama inamjenga mtoto wa kiume na kumdhalilisha mtoto wa kike. Mfano wetu unaofuata ni kwamba ukurasa wa 64 utapata kwamba mbinu rejeshi imetumika pale. Neema anakumbuka jinsi ambavyo usafiri wa zamani ulivyokuwa kabla ya mabadiliko ama kabla ya teknolojia kufika. Alikuwa anasema kwamba watu walikuwa wanachukua siku nyingi ama siku tatu wakienda katika barabara. Ilikuwa na vumbi na wakati wa mvua pia walikuwa wanapata shida kusafiri, lakini sasa kwa sababu ya teknolojia mambo yalikuwa yamebadilika. Kwa hivyo yule Neema anarejelea, anatumia mbinu rejeshi kutujulisha yale, ama mwandishi ametumia mbinu rejeshi kutufahamisha jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa wakati ule wa zamani na jinsi ambavyo mambo yamebadilika. Anaeleza kwamba iliponyesha watu walikuwa hakuendeki mpaka barabara ikauke, watu walikuwa wanangoja mpaka ikauke na ndipo safari inaendelea. Alafu Sara anasema kwamba mwendo ulikuwa wa kobe, safari ilikuwa watu walikuwa wanaenda pole pole na safari ilikuwa ya kuchosha, watu walikuwa wanachoka sana. Na kupitia mbinu hii utapata kwamba maudhui ya mabadiliko na teknolojia yameweza kuangaziwa, na pia mgogoro baina ya jana na leo, maudhui yale yanaweza kuangaziwa kupitia mbinu rejeshi. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakushukuru sana kwa kuweza kutazama hadi mwisho. Ni matumaini yetu kwamba umenufaika, na iwapo kuna swali ambalo utaletewa kuhusiana na mbinu rejeshi, utaweza kulijibu vizuri. Iwapo kuna wazo ambalo unalo kuhusiana na mbinu rejeshi na hatujataja katika hili somo, tunakuuliza utuandikie katika comments. Tuandikie katika comments, na wanafunzi wetu watakapokuja kufanya udurusu wataweza kunufaika sana kutokana na wazo lako. Tunakushukuru sana hadi wakati mwingine. Kwa heri.